Sasa nisikilize, siku nikisikia au nikikuona upo na Ngoma, kichwa chake kichwa chako, itakuwa halali yangu.
Mume wangu bwana, mbona kijana wa watu ni mstaarabu, hana hata ubaya wa aina yoyote.
Mstaarabu?
Dosari. Dosari.
Usa mitego imedoda biashara, hueleweki siku nguru si mwewe. Wadala ubaki dala, mwenzio mimi kibunda, haufai kwa kafara, kimbuzi wewe ni punda. Mauzauza we mwana mauzauza, wamekushindwa kwenu walimwengu tutakufunza.
Na yani tunachoka sana. Saa 9 usiku unarudi.
Lakini juzi ile ilikuwa tumetaka wenyewe. Tumaliza mechi ya Simba na Yanga tukaunganisha nyingine.
Sasa ndio hivyo. Alafu sasa tena na haya matukio, embu subiri subiri kwanza huyu mwanamke huyo. Embu sogea sogea kidogo. Nahisi ni yeye. Ah, Emo.
Dokta. Habari?
Ah, safi, habari.
Salama.
Za siku.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Safi, vipi umeshatoka polisi?
Yaani wewe acha tu, lakini hivyo hivyo tunamshukuru Mungu tunaenda.
Pole sana, nikataka kushangaa binti mrembo kama wewe ukapewa kesi kubwa namna ile.
Hamna bana, mambo yanatokea. Vipi naona kwa kwenye mihangaiko.
Bwana, naelekea mjini saa hizi.
Ah, okay.
Naingia zamu hospitali. Ah, wewe unaelekea wapi saa hizi?
Kuna rafiki yangu nataka hapo niende tena nikamcheki mara moja.
Wapi mjini? Mimi mwenyewe naenda saa hizi hospitali. Ingia tu kwenye gari twende.
Ah, nashukuru.
Karibu.
Ah, au nikae nyuma?
Ah, panda mbele. Panda mbele, kaa mbele.
Haya,
wewe mtu muhimu bwana.
Habari?
Poa sasa, hali vipi?
Salama.
Unatembea kwa mguu?
Amna, nilikuwa nasogea sogea hadi hapo mbele nichukue bajaji nisogeze.
Huyu ni mteja wangu.
Asante.
Alikuwepo pale hospitalini.
Kwa hiyo dokta ukapotea bwana.
Mambo mengi ndugu yangu. Ratiba zimebana.
Yaani mtu anakutafuta na shida zake za kibinafsi, dokta upatikani.
Nipo. Yaani wakati mwingine tunatoka muda mbaya kazini, kwa hiyo ndio hivyo.
Yaani wamekushinda kwenu walimwengu tutakufunza. Bali kigego.
Alafu katomato sipendi unajua.
Ah, uoga umezidi.
Uoga umezidi sasa, unaona kabisa.
Huyo hapo huyo, huyo. Mwana mazoezi huyo. Ah. Wacha. Naona?
Kondo nini sasa?
Kuhusu nini?
Kuniletea wazee.
Sasa we Salma, sikiliza. Wewe uliona wapi simu inauzwa kwa shilingi 3,000? Alafu isitoshe wewe umeshindwa kuniamini mimi. Mimi nimerukiwa na wazee, nimeng'oka ujue huko. Kuna mtu kaenda kushtaki anataka simu yake. Na mimi simu sikuwa nayo, ningekuwa nayo mimi ningewapa, lakini simu ulikuwa nayo wewe. Kwa hiyo mimi nikawaelekeza tu kwako, si baridi. Kwa hiyo
Ndio nilikuwa nayo lakini mimi si umeniletea mwenyewe.
sikia Salma, fanya kama hakijatokea kitu, au sio? Wewe na mimi tutaishi tu mazingira vile vile.
Naona anafanya? Au sio?
Yeah.
Sasa mimi sikuzuii kufanya mazoezi. Ila angalia huko unapokimbia kimbia huko. Usikimbie mbali. Watakuvizia kugonge. Kwa hiyo
Niko vizuri, sio kwamba watanipiga, tutapigana.
unajiona mwenyewe upo kamili.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa.
Kichwa kiumi? Basi kama uko sawa, tuombe ruksa turudi mjini.
Unajua mimi pia nilikuwa nimewaza kitu hicho hicho. Lakini najua mimi mwenyewe sijazoea kukaa mfukoni sina chochote. Nafikiri tutamwaga mzee sana. Twenzetu tukafight. Hata kuhusu mzigo leo.
Ulipokuwa hospitali kule, nilikuwa nishapata mdosi wa ile kitu.
Siwezi kufanya kama akijatokea kitu kwa sababu pesa na pesa nimewapa.
Sasa Salma, baridi wewe, hata kama umewapa hiyo pesa umewapa wale si wazee, wewe si unafanya biashara haramu.
Unajua nimewapa shilingi ngapi?
Fanya kama akijatokea kitu.
Hata kama tutakutana. Nasema hivi na utakuja.
Oya Salma, ndo zetu ujue.
Utacheki mziki wangu.
Tunanunua robo tunakopa kilo 3.
Utajua wewe lakini utacheki mziki wangu.
Kaje.
Nikashindwa kufanya biashara kwa sababu wewe hujanipa ruksa.
Sasa sikia. Kausha. Hiyo swala tutalishughulikia. Na tukifika town no, sasa.
Basi sawa, ngoja tumsubiri mjomba aje, tumwombe ruksa. Ngoja mimi nipokuendea kukucha mind.
Mr. Kibamba, siku zote ubaya haulipwi kwa ubaya, bali ubaya unalipwa kwa wema. Naomba umsamehe Rosa, ilikuwa ni tamaa tu ya kupata pesa.
Aloni, kama mimi nimefanyiwa vile, unafikiri kuna watu wangapi wameibiwa au wametapeliwa kwa staili ile?
Sasa nipatie maji.
Maji ya saba.
Ya baridi ya moto.
Ya baridi.
Mgonjwa, yaani umetoka hospitali hata sijaja kukuona.
Ah, hilo ni kosa lako sasa. Namshukuru Mungu nimepona hisi.
Habari yako?
Safi, mambo?
Poa.
Wangeniua kweli mbwa.
Kweli wangekuua.
Mimi nadhani hakuna la ziada kwa kuwa nimesharudi mtaani hapa. Kazi iendelee.
Kweli bwana. Vijana wanasema tuko site. Poa. Mr. Ngoma.
Rosalia na Lei walikuwa wanakaa nyumbani kwetu, na kazi yao kubwa ilikuwa ya kujiuza tu. Na hata hivyo Lei aliniambia walifanyia wewe kama mchongo tu wa kupata pesa.
Na sasa hivi huyo Lei na Rosa wanaishi wapi?
Rosa bado yupo nyumbani kwetu, ila Lei alitoroka na kuondoka kiwema, bali aliiba 300,000 za Rosalia. Na hata hivyo mimi mwenyewe amenipiga 50,000 nzima.
Sawa, tuachane na hilo. Aloni, je, unaweza kuniambia kuwa kuna ukweli wowote ambao wewe unaufahamu kuhusu kesi ya huyu rafiki yako Mark?
Mi kuna tatizo linanitatiza.
Tatizo gani?
Neema ananichanganya. Tena ananichanganya sana.
Kwa nini?
Amesema kwa kuwa Mabrichi ameachana na Sandra, basi lazima yeye awe na mahusiano na wewe.
Jamani, ananitaka. Sasa tutajua jinsi ya kumsaidia. Sawa? Sawa.
Sawa. Yaani amechanganyikiwa ujue. Yaani amepagawa kabisa yani. Yaani hata sielewi wewe unawapa nini hawa watoto.
Mgonjwa wewe. Dawa yake iko jikoni.
Sawa bwana.
Ni kweli. Siku ile Maki anaokota laini tulikuwepo wote wawili.
Mimi sikufichi ndugu yangu. Mtaa wenu umependeza. Kwa sababu gani unajua? Ukiangalia kila unapopita maua hivi. Watoto wazuri mbwe. Si unaona?
Ah, kawaida tu. Na.
Unajua nini Alon? Sikufichi mwanangu, katika mitandao yote mimi nimetumia. Lakini Airtel ni mtandao mmoja bakola sana, sikufichi. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ndo mara yangu ya kwanza kutumia.
Asa, kama unataka ni Airtel ukasajilia kwako. Unachua ile ni ya kokota.
Swala la kusajili line rafiki yangu sasa hivi process hivi yote ya nini? Eh? Kiukweli mwanangu, mimi huwaga sipendagi mambo mengi. Sawa, kwa sababu NIDA yenyewe nao kufuatilia masuala ya NIDA, vitambulisho, nini, mambo hivi. Alafu mimi nina mambo mengi, unajua.
Sawa basi naambia dada usajilie. Na hata hivyo nilimshauri sana iache ile laini, ila alikuwa mbishi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hicho ulichoniambia ndio chimbuko zima la kesi ya Mark?
Ndio.
Au ndo dharau?
Hamna, umebadilika, si unajua uliondoka ukuwe namna hiyo.
Kwani kuwa namna hii tatizo basi?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa bibi. Naomba juisi kaka.
Dada mzuri kaa unakunywa juisi ya 200.
Sasa kama hela sina nafanyaje?
Kama hela basi mimi nitakuwepo kwa sababu ya kule ya mimba.
Una masiala wewe. Mwenye hii t-shirt nilikuwa na shida na namba yake.
Tomato.
Tomato huyo huyo.
Za nini?
Ah, nilikuwa tu na mazungumzo naye kidogo.